Mapema leo Rais Samia Suluhu Hassan ametunukiwa shahada ya heshima ya udaktari na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kutokana na juhudi zake za kuleta maendeleo tangu alipoingia madarakani. Shughuli hiyo kama ambavyo unashuhudia picha hizo ni kwamba inaendelea kufanyika hivi sasa katika ukumbi wa Mlimani City Dar es Salaam na kuhudhuriwa na mkuu wa chuo hicho Rais mstaafu Dr.
Ambazo zinakuwa ni kama uwanja wa majaribio na usahihishaji wa mawazo au uibuaji ubunifu na mbinu za uzalishaji.
Jakaya Kikwete. Na hivi sasa Rais Samia anatoa hotuba yake katika mahafali ya 52 ya chuo kikuu hicho baada ya kutunukiwa udaktari huo wa heshima.
Najua vyuo vinajaribu kufanya hivyo ingawa bado si kwa kiwango kikubwa. Sasa hebu tuangalie wenzetu nchi nyingine wanafanya nini. Lakini hapa nataka kuvihakikishia vyuo ushirikiano mkubwa kutoka serikali kwamba watakapofanya hivyo, serikali tunajipanga kutoa msukumo wa kutosha. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, wakati naeleza haya, najua pia kwamba mna changamoto zenu, na kwa vile taasisi nyingine hizi ni pamoja na masuala au changamoto hizo ni pamoja na masuala ya kiutumishi, mchakato wa kuajiri wanataaluma na wasio wanataaluma na mambo mengi mengine kama yalivyoelezwa na makamu mkuu wa chuo. Nataka niseme tu kwamba serikali inafuatilia na tutatoa mchango wetu kwa kuweka sera na mikakati ambayo inajumuisha kuendelea kuongeza bajeti ya elimu na kupanua wigo wa Tanzania kupata elimu stahiki katika ngazi mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kuwa hatumwachi mtu nyuma kama tulivyoelekezwa kwenye malengo yale ya maendeleo ya ulimwengu SDGs, kwamba serikali zote zitekeleze maendeleo ya elimu bila kumwacha mtu nyuma. Na nadhani serikali yetu tumejitahidi, na katika wasifu wangu msoma wasifu alilieleza vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, wanazuoni na wasomi, niungane na walionitangulia kusema kuwapongeza wenzangu ambao wanatunukiwa shahada, stashahada na stashahada za Chuo Kikuu cha Dar es Salaam siku ya leo. Mlifanya bidii kubwa, mlifanya bidii kubwa kama alivyosema makamu mkuu wa chuo, na mlipambana kufa na kupona hadi kufuzu na kufikia hapa katika mahafali. Hongereni sana. Mlihakikisha kuwa mmekwenda maktaba na mmesoma vitabu mlivyoelekezwa, mlikwenda maabara na karakana, mlihudhuria mijadala na wengine mlijiunga na makundi sogozi, sio kuchapa umbea bali kutafuta elimu.